WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive, naitwa Joyce Kiria na kipindi chetu kinafuatilia masuala mbalimbali ya kijamii, hasa yale ambayo yanahusu haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Tumekuwa katika mkoa wa Kilimanjaro tukifuatilia mkasa ambao ulitokea wa wanawake kupigana au mama kumpiga mwanamke mwenzake, na mkasa huu umeendelea kuibua mambo mbalimbali. Hivi karibuni tumetafutwa na ndugu wa mume, yule mume ambaye anadaiwa kufumaniwa, na wakadai kwamba lile eneo ambalo walifumaniana pale kuna sio kwake. Yeye dada alidai kwamba ni eneo la biashara, alitaka akabidhiwe kibiashara, afanyie biashara, lakini wenyewe wameibuka, wamekuja juu sana, wanasema wala sio eneo ambalo la kufanyia biashara, wala sio la kwake kwanza. Kwa hiyo kwa sababu ni swala ambalo limevuta hisia za watu wengi, sisi tunaendelea kukuletea, na hapa sasa tutakwenda kusikia wao ambao wanadai kwamba ili eneo ni la kwao na si la yule baba kama wanavyodai, na hawezi kulitoa kwa mtu alifanyie biashara, isipokuwa ni mambo yao tu wenyewe walikuwa wanafanya. Basi twende tukazungumze na dada wa yule mwanaume aliyefumania, kudaiwa kufumaniwa, pengine na ndugu zake wengine. Nipigia simu ukiwa da, ukaniambia kwamba hii nyumba kama inavyodaiwa kwamba ni ya yule bwana na anataka kumkabidhi yule mwanamke afanyie biashara, si kweli. Sasa ukweli ni upi kuhusu hii nyumba? Na nimeona pia mnabomoa mlango vitasa hapo. Nini kinaendelea? Kwanza tuambie kama yule bwana alikuwa na uwezo wa kukodisha hii nyumba kwa ajili ya biashara, na ni biashara gani pia hapa inaweza kufanyika?
Kwa kweli upande wa Vicent hawezi kukodisha hii nyumba wala hawezi kuuza.
Sio ya kwake.
Sio ya kwake, hapa ni kwa mamake mkubwa. Vile vile kwa muonekano wa biashara, mimi sioni kama kuna biashara ambayo inaweza kafanyika kwenye mazingira haya hapa ambayo mnayaona nyewe wenyewe. Siwezi nikajua kama kuna biashara ambayo inaweza kafanyika, hata kama labda mtu anafungua guest labda, kwa sababu hapana.
Grocery, walisema ni grocery.
Grocery wenyewe watu wa Oysterbay bado hawajakuwa na changamoto ile ya kufanya biashara kama biashara. Kwa eneo letu la Shirimatunda kweli mtu anaweza kufungua biashara, lakini kwa biashara grocery bado.
Kwa hiyo pointi ni kwamba hili eneo sio lake na hana mamlaka ya kumkodishia mtu.
Hawezi kumkodishia, hana mamlaka kwa sababu bado rasmi alikuwa haja. Sawa, japokuwa mama yetu, mama yangu mimi ambaye ni mama yake mkubwa, kwa kuwa ni mwanae wa kumlea ambaye alikuwa amemlea toka akiwa mdogo, alisharidhia kwamba atampa sehemu, lakini bado alikuwa hajakabidhiana. Ndio kinyumba mnachokiona hapo kilichoporomoka kidogo, ndo alikuwa ashamkabidhi pale kwamba hebu endeleza maisha yako hapo, lakini bado alikuwa hajapeana rasmi. Na ni muda kidogo.
Ehe, ni eneo gani sasa purukushani ilipotokea na kwa nini mnabomoa mlango?
Eneo la kurupushani ni huku. Mlango huu tumeubomoa kwa sababu funguo hatujui zilipo za kuingilia ndani, ila mara ya mwisho nilipokuja kwa ajili ya kumwangalia mama, kuna funguo za spare ambazo zilibaki ndani, ambazo zilibaki chumba hichi. Kwa ndio maana tumepata ujasiri wa kuvunja hapo ili tupate zile funguo za spare za ndani.
Kwa hiyo shughuli nzima ilifanyika kule.
Shughuli nzima ilifanyika huku.
Watoto, na hapa ndipo wanapoishi hawa wazazi wao. Sasa vipi, ni hapa ndio nyumbani kwenye mji wao? Maana kule umesema sio mji wao, na mji ule kule ni wa kwenu, wa familia. Hapa wanapoishi vipi, ni mji wao?
Huu mji wanaoishi ni wa kakake na Agnes. Kwa hiyo baada ya maisha yao ambao walikuwa wanaishi huko nyuma yalivyoenda ndivyo sivyo, kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Naona kama maisha yaliyumba kipindi fulani hivi. Kwa hiyo akatoka kwenye ile nyumba ya kupanga ndo akarudi hapa, kwa sababu hapa ni mji wa familia ambayo ni ya upande wa mwanamke, hawalipi kodi, ndo akaja kukaa hapa kwa sasa hivi.
Kwa hiyo mwanaume anaishi kwa upande wa mwanamke. Na hii hali iliyotokea ni hali ambayo labda kihistoria familia ni mara ya kwanza au ni inatokeaje?
Kwa kweli sio kwa mara ya kwanza. Huyu binti kuna kipindi kingine pia alimkutaga mume wake na akiwa na msichana mwingine akampiga, lakini kwa kuwa ile haikuteni kwenye mitandao, kwa hiyo hakufahamika, walipelekana mpaka kanisani. Yule mtuhumiwa akakiri, akaomba msamaha kwamba nisamehewe. Sawa sawa, akamalizana. Lakini wakati wanatoka kanisani kurudi nyumbani, huyu binti ambaye ni wifi yangu akampiga tena yule ambaye anamsema kwamba anamshukia kwamba anatembea na mume wake. Kwa hiyo Paroko alivyosikia zile habari akachukia sana, akasema kama wameshaombana msamaha hapa mpaka wamesameana, kwa nini tena arudi nyuma aende akampige? Basi kwa hiyo ikaisha hivyo.
Kwa hiyo ina maana ni binti wa hapa hapa mtaani.
Yuko jirani pale kwa mama.
Huyo aliyemkuta naye. Na ni sio huyo aliyempiga kwa sasa.
Hapana, huyu ni mwingine.
I see. Sasa nyie kama familia mnachukuliaje?
Hilo lilishafika mpaka kwa baba zake wadogo na Vicent wakalizungumza, lakini sometimes Vicent naye anakuwaga mjeuri. Kwa hiyo familia ilishamwachia kwamba aendelee na shughuli zake tu.
Sasa anaishi ukweni, anaishi kwa shemeji, bado anakuwa anafanya vitu vya namna hiyo ambavyo sio vya kimaendeleo. Nyie kama familia mnapokaa mnaiangalia vipi?
Sisi wenyewe hatupendi na hatufurahishi na hilo jambo, isipokuwa mimi ninachokiamini wifi yangu, yani kwa upande mmoja au mwingine anakwamisha huyu bwana kwenda mbele, kwa sababu unajua penye mafanikio mume na mke, ujue mwanamke naye anasimama. Kwa yani kwa akili zangu tu, yani wifi yangu Agnes angekuwa na akili, yani wangekuwa wameshatoka kimaisha siku nyingi sana. Lakini kwanza ni mtu anayependa starehe nini, kwenda kujirusha, ni vitu kama hivyo.
Lakini mwanaume naye simuona mambo yake, alishafumaniwa akampiga, hii sio mara ya kwanza.
Joyce, nikwambie kitu.
Sasa familia itakuwa na maendeleo.
Nikwambie kitu usilolijua ni sana usiku wa giza. Unajua mwanaume mpaka anaanza kutoka nje ya ndoa, japokuwa ni kweli wanakatabia yako, lakini mpaka mwanaume anaanza kutoka nje ya ndoa yake kuna kitu ndani ya carpet. Hata kama atatoka, lakini atatoka kwa kukuheshimu. Lakini mwanaume anapokufanyia wazi kabisa, ina maana kuna sababu. Hawezi yani from nowhere tu mwanaume anaanza kufanyia hivi hivi hivi, lakini ukichimbua chimbua ndani kuna sababu ambazo zinamfanya mwanaume anafanya hivyo. Kwa sababu hata kipindi cha tukio la mama kuvunjika mguu, alikuja akaniambia, dada, unajua nini, nimemwambia mama Sharon kwamba mama kavunjika mguu, akanijibu akaniambia hiyo yani shida zako na familia yako hainihusu. Then sasa mume wake alipokuwa anafuatilia swala la mama, si lazima atakuwa anachelewa kurudi nyumbani, ule mji hauna watu pale, sometimes anaenda anakaa pale mpaka saa 8 anarudi nyumbani na pikipiki. Mwanamke akawa amemnunia. Mimi mpaka natoka hapa narudi Dar es Salaam, yule wifi yangu tulikuwa tuzungumzie yani zaidi ya salamu tu na mume wake vile vile. Akanielezea kakaangu ile swala. Nikamwambia mimi siwezi nikakushauri chochote kwa sababu huyu ni mke wako. Wewe angalia tu jinsi ya kwa nini ya kuendelea kuishi naye. Yaani ndio hivyo.
WanawakeLive.